Yeah. Cho kaka zirotinka kibona geki. Cho mawe. Aya, safari ya wapi?
Mjomba, tulikuwa tunaenda kwenye pati.
Pati gani? Pati 1, pati 2, pati 3, pati nini? Aya, aliyowaambia mvae hivi vinguo vifupi kama hivi mnatembea barabarani na ili jua lote. Nani amewaruhusu kuvaa hivyo? Eh? Yaani aya, angalia maskini ya Mungu na haka nako sijui umekadanganya nini? Kamevaa hicho kinguo kifupi, miguu kama stiki ya purutebo, kamekaa nimewambiaje? Leo hakuna kutoka hapa nyumbani. Aya, nye kunguru. Shwe ndani.
Mjomba, hata hatuchelewi.
Amchelewi nini? Nimewambia leo hakuna kutoka hapa nyumbani. Mbona usinichanganye akili? Nimeshachanganyikiwa kuliko kitu chochote. Nakwambia ingiza miguu ndani.
Lakini mjomba.
Lakini nini na wewe mkione kwanza hiki. Kimevaa maringiringi, unajua maana hayo maringiringi uliyovaa huko miguuni? Unayajua? Wewe ndio utakuja kumponza huyu. Watoto wa kike kabisa mnatembea hivi barabarani mnavaa vinguo vya ovyo ovyo. Mnataka mimi nionekane vipi huko kwenye jamii? Sijui kuwalea. Eh? Mnataka watu waanze kuniongea vibaya mimi kuhusu nyinyi? Mna akili kweli wewe Muna? Baada ya kumshauri mwenzako vitu vya maana, wewe unamshauri mvae hivi hivi. Mjue kabisa orewe kaziro. Mwajua rabusha. Yaani kaziro, timwina na magezi. Angalia, mwajua rabusha kabisa, mlibusha. Mko uchi. Eh? Aya, shwe. Shwe, toka kabisa. Watu wasije kapita hapa nje wakawakuta hapa nje. Aya, ingia ndani. Toka. Muna, kiduchu. Mwanu mgene mnyame mali mwagie kireki. Mlale huko huko, msirudi huku nyumbani. Viraru inywe mliava ferasi. Byana tuina magezi hivi. Yaani watoto wana akili kabisa wamekosa kabura angane. Ah!
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu. Kama huyo Muna ndo kabisa elewi, mara fujo mara kudanga bara, mjomba hao ndo kabisa elewi.
Sikiza nikwambie, nahitaji hela yangu. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Sitaki masiara kwenye hela yangu. Naomba unipe hela yangu, sitaki kusikia lingine. Nadhani umenielewa. Nyinyi mnakuwa na dharau sana nyinyi. Mnatuchukua kama sisi bodaboda hatuna maana. Nahitaji hela yangu, sitaki kusikia maelezo aina yoyote yale.
Shida nini jamani?
Namdai huyu. Kapanda bodaboda yangu mpaka sasa hivi hajanilipa hela yangu.
Sawa, unamdai shilingi ngapi?
3000 tu.
Wapi tena babangu? Naona umeshajiandaa bila hata kuniambia. Haya, unaenda wapi?
Mke wangu, Pasa amenipigia simu mara moja na amna kuna kazi ambayo nataka tuimalizie na ni muhimu sana.
Lakini mme wangu, si uliniahidi kabisa leo hutoenda popote. Tutashinda ndani hapa mimi na wewe. Imekuwaje mme wangu?
Ni kweli mke wangu, lakini si unajua kazi ndo kila kitu. Hata nishinde siku nzima, wiki mbili, wiki tatu bila kazi, tutakula nini mama? Najua nilikuahidi kwamba leo sichezi mbali, lakini naipiga chap sana hiyo.
Alafu narudi kwa ajili yako.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Nikutakie kazi njema.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hata mwenyekiti, kilichokuwa umenileta hapa, mimi leo nilikuwa nakuja kuchukua ile barua. Uliokuwa umeniambia kwamba leo Jumatatu nije nichukue ile barua niende kule kituo cha polisi.
Wewe usipate tabu wala usio na wasiwasi. Mimi mambo yote nayamaliza.
Choma we. Chonga kaziro wanya, ese kaziro ni nsinga. Yaani asante. Sasa ta mwenyekiti, tunafanyaje sasa hapo? Yaani unajua mimi bado umeniweka kwenye utata. Yule mtoto hawezi kwenda tena kule kituo cha polisi.
Mimi nimekuita ili mradi tukae vizuri, tuongee vizuri. Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Nikaona hakuna haja ya kukusumbua sana wewe. Maisha ya watoto wetu tunajua kwa kila siku. Likitoka hili na lingine linaweza likakabili vile vile. Kwa hiyo nilichokusaidia mimi ili jambo tulimalize. Sasa unajua hata wazee wahenga wetu walituambia, mtoto akiunyia mkono mavi huwezi ukaukata. Na mimi nikaona hii bora ndugu yangu nimsaidie kwa hili tatizo linalompa shida. Sawa bwana.
Kaziro wakora mno Kaziro ni nsima. Yaani nashukuru sana ta mwenyekiti. Yaani kwa hiki kitu ulichokifanya ta mwenyekiti, hata ikitokea unataka kugombea ubunge, we niambie mimi na wakina Mrokozi, wakina Kajumuro wako pale bungeni. Naongea nao. Wale nikiongea nao tunatengeneza michongo, wewe unakuwa mbunge kabisa, unatokana na mwenyekiti. Alafu hata hapa hivi mwenyekiti, nilichokuwa nawaza kama itakupendeza, lakini mimi nilitaka nikuletee mifuko kama 80 ya simenti ili tukatoe haka ka ofisi, tukutengenezee ka ofisi kingine kana rosheni kata moja, kana kagorofa fulani hivi unakaa kwa juu unakula kiyoyozi.
Eh bwana wewe. Shukrani.
Asante sana ta mwenyekiti.
Mungu akuwezeshe, asante.
Yaani huyu muna huyu ana kamanywa nyina, wahaya wanaita kamanywa nyina. Yaani anakajua mama yake tu kichwa kake kani.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna kiduchu na mjomba hao.
Tunu, karibu sana nyumbani. Kuwa na amani, jisikie huru kabisa.
Asante dada, nimekaribia.
Na huyu hapa ni mume wangu ambaye kama unakumbuka vizuri nilikuja naye siku ile hospitali.
Karibu sana binti. Naona maendeleo mazuri.
Nashukuru tofauti na mwanzo. Kwa sasa naendelea vizuri. Pazuri?
Sawa, sasa sisi tumekuita hapa kwa ajili ya mambo machache tu kuzungumza na wewe. Najua maisha yako sasa hivi yamekuwa na changamoto nyingi, lakini kuna fursa ambayo sisi tunataka tukuweke mezani, na ninaamini kabisa kwamba endapo utachukua hiyo fursa utakuwa ni mwanzo wako mzuri wa kuinuka na kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna fungu zuri la pesa tumekuandalia kwa ajili yako, endapo tu kama utakubali kile ambacho tunaenda kukwambia hivi sasa.
Jambo ambalo tumekuitia hapa Tunu, tulikuwa tunaomba utuzalie mtoto. Yaani utembee na mume wangu, kisha ukibeba mimba utuzalie mtoto. Na tutakupa gharama zote, yani zozote ambazo utazihitaji.
Yaani dada, sijakuelewa unamaanisha nini?
Anachojaribu kukuambia mke wangu ni kwamba wewe utembee na mimi, ubebe mimba na kisha ujifungue mtoto. Baada ya hapo sisi tutabaki na mtoto, wewe tutakupa pesa. Na tuko tayari kwa ajili ya kusaini mkataba kama utahitaji kwa ajili ya zoezi hili. Lakini pia wala hata usiwe na wasiwasi. Sisi tutasimamia kila kitu, kila hatua ya mimba kuanzia mwanzo mpaka pale unapojifungua, na utakuwa unaishi hapa pamoja na sisi.
Hii inawezekanaje? Yaani mimi nizae mtoto wangu, alafu nikupeni nyie, alafu mimi nibaki na hela. Hii imekaje?
Inawezekana mdogo wangu. Sawa, tunaomba ukubali, alafu kisha baada ya hapo hayo mambo mengine yote utayajua baadaye. Ila kwa sasa hivi tunahitaji sana msaada wako.
Hivi dada, unawezaje kumruhusu mtu atembee na mume wako kwa ajili tu ya kumpatia mtoto? Kwani dada wewe unaweza kuzaa? Hauwezi kumpatia mume wako mtoto?
Mbona unapenda kujikatia tamaa? Mimi naomba tu niseme kitu kimoja dadangu. Nashukuru sana. Toka siku ya kwanza tunaonana mpaka hivi sasa. Mliponisaidia panatosha. Kama hii ndio njia ya kunisaidia iliyobaki, basi mimi ni bora nibaki na umaskini wangu kuliko hichi ninachotaka kwenda kukifanya. Sipo tayari kubeba hiyo dhambi ya kuzaa mtoto na kumtelekeza, na pia siwezi kuingilia ndoa ya watu.
Kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa.
Sijaja hapa kukufuata wewe, nimemfuata mume wangu. Naomba nipishe nipite.
Tulia kwanza basi. Wewe mwanamke vipi? Yaani unatoka huko kienyeji yenyeji tu wangu wangu unataka kuingia hapo, hujui kwenye biashara ya watu.
Kwani mimi sijui ni biashara? Au nimekwambia mimi hapa nimekuja kuharibu biashara? Nimekwambia nimemfuata mume wangu. Na nina taarifa zake zote kwamba yuko humu ndani chumba namba 6. Kwa hiyo usinichanganye akili baba. Naomba upishe mlangoni nimfuate mume wangu.
Una uhakika gani yuko guest hii? Alafu kwanza unakuja unabwata bwata hapa tu, hujui mimi sasa hivi kuna watu wametulia humu ndani. Eh? Watu wamekuja kutoa ma stress yao hapa. Wamelala, wamepumzika, afu unakuja unabwata bwata. Si ungemsubiri huko nani mume wako huko nyumbani kwako?
Alafu nisikilize kwa umakini. Sikujui unijui. Naomba unipishe niingie.
Si una uhakika yuko namba 6 mume wako, si ndio hivyo? Aya, tulia hapo sasa nikakuitie.
Sio kumwangalia, twende wote. Babu vipi wewe?
Aya, yuko wapi sasa? Wewe njoo. Ungejichanganya. Yaani angebaki mimi ningemtabangula hapa hapa. Nakuja wangu wangu hapa.
Vipi shogangu? Mbona umepoa hivyo? Yaani muda wote tu wewe unakuwa mpole. Una nini?
Yaani Chimame, mimi nijua kwenye dunia nimeona kila kitu. Kumbe kuna vitu bado sijaviona.
Vitu gani?
Unakumbuka yule dada alionisababishia ajali? Leo kwenye pita pita zangu nikaonana naye. Yaani ilikuwa kama bahati. Nikaenda mpaka nyumbani kwake. Tena akiwa na mume wake. Tena alisema kuna msaada wa pesa anataka kunisaidia.
Pesa? Sasa uchukue shoga yangu.
Hiyo hela haitoki bure.
Sawa, haina shida.
Anasema hivi, nitembee na mume wake. Nikipata ujauzito, nikizaa mtoto, nimwache pale, mimi anipatie ile pesa. Kiasi chochote ninachokitaka.
Ah, Tunu. Yaani Tunu usitake kuniambia kwamba umekataa hilo zali. Na kujua shoga yangu.
Sasa Chimame, unawezaje? Yaani mimi nizae mtoto wangu, nimwache pale, kisa hela tu. Wewe unawezaje kufanya hivyo?
Nilijua. Kwa hiyo umekataa.
Wewe unasema tu. Mimi kweli nina shida Chimame.
Nina uhitaji sana wa pesa, lakini kwa njia hii hapana.
Kwani wewe Tunu una matatizo gani? Kila kitu huwezi. Kila ukiambiwa hichi, yaani shoga yangu unalitupa fuko la hela. Yaani unapita njiani unakutana na fuko la hela unalipiga teke. Ah, mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona shoga alolegea kama wewe. Yaani Tunu unakela. Unajua kama unakela? Yaani utakufa maskini shoga yangu.
Hivi mwanaume mkwaje? Maana sikuelewi kabisa mme wangu. Yaani wewe kweli ni wakwenda kutembea na kale kabinti? Kabinti kadogo kama binti yako wa kumzaa mme wangu. Mbona unazidi kunizalilisha?
Binti gani yule unayemzungumzia?
Na kuuliza unaendelea kuniuliza maswali kabla ya kunijibu. Mme wangu. Hivi unahisi unanizalilisha mimi peke yangu? Tunazalilika wote. Hata kama unataka kubadilisha ladha kweli mme wangu, ndio ukachukue mtoto kama yule. Kwa hiyo hapa mtaani ulikosa mwanamke wa kutembea naye mpaka ukaona kuchukua kale katoto.
Hivi mimi wakutembea na yule binti kweli mke wangu? Mbona unanizalilisha?
Na kuzalilisha unajizalilisha mme wangu. Anyway, labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Siku nikija kukufuma na huyo mtoto, warai utanipa kesi. Na hiyo kesi sijui itaenda kuishia wapi. Nadhani unanijua vizuri mke wako.
Kitu ambacho kijui mke wangu, mimi nakupenda sana. Na kile kibinti kuna namna kinanitaka na kinanisumbua sana. Ila wewe unanijua. Nakupenda sana mke wangu. Na usichokijua ni kwamba wewe uko ndani ya nyumba, wewe ni wa thamani kuliko yeye. Yeye angekuwa ndani basi ndio useme maneno kama hayo.
Tatizo sio kunipenda. Tatizo ni heshima. Jaribu kuniheshimu kama mke wako. Mbona mimi nakuheshimu? Natunza thamani ya ndoa yetu. Vipi kuhusu wewe? Yaani nakupa huku, unaenda kuyatoa kule. Kweli? Acha kujizalilisha mme wangu.
Mke wangu mzuri, ukiachana hayo nakupenda sana na nina surprise kwa ajili yako.
Surprise gani?
Leo hautajisumbua kitu chochote, kupika sijui kufanyaje, na kumbushia enzi zangu.
Hamna shida, nakupenda sana mme wangu. Sema wewe tu unazingua.
Ah, shemeji huyo
Kiduchu, habari yako?
nzuri, sijui za huko utokako, lakini shemeji, huu mguu ulikuwa unakuja huko ofisini kwako.
Da, namshukuru Mungu. Ulikuwa na ujio gani Kiduchu?
Dada anaumwa, yuko tika tika, yaani haeleweki, yaani anaumwa, yaani anatetemeka baridi, yaani analalamika kichwa, sijui tumbo, yaani hata sielewi.
Mbona hata simu hakunipigia lakini wala hata meseji?
Yaani ungemwona anavyoumwa hata simu hawezi kushika shemeji. Kwa hiyo ndo nikaona bora nije huko nikupe taarifa mapema, kama kuna chochote unaweza ukafanya tukampeleka hata hospitali shem, maana ile hali yake sio nzuri kabisa yani.
Okay, basi sawa. Mimi nafikiri nikupatie kiasi kidogo cha pesa hapa. Kitawasaidia kumpeleka hospitali, sawa? Alafu kitu kingine, kuna sehemu naelekea lakini mida ya jioni nitakuja kumuona.
Naomba uwe makini sana.
Tena unataka uje nyumbani? Si unamjua mjomba jinsi alivyo? Wewe subiri tuendelee hospitali, akirudi akiendelea vizuri mtaonana tu shemeji, haina shida. Yupo na mimi tena nitaachaje kumwangalia shemeji?
Basi sawa, mimi nafikiri ukae naye vizuri. Si unajua tena anaumwa. Na unafahamu ninavyompenda.
Aya sawa, hilo limeisha shemeji, usijali.
Kiduchu katoto kadogo ila kana mambo ya kikubwa sana, anajita kungwi mtoto huyu, womeza watu tapeli barida. Mjomba kiroba huyu,
Ehe binti, bora hata nilivyokuona. Hivi wewe, mbona wewe ni malaya sana?
Kumbe nina nembo hapa inaashiria kwamba mimi ni malaya.
Sio na lebo ni malaya. Wewe kumbe una mwanaume mwingine afu unajishia kumdanganya eti mdogo wangu, oh nakupenda, sio hivi na hivi, mwenzako kule anaenda na kuhangaikia, nakupa kila kitu unachotaka. Afu kumbe unamchiti na mwanaume mwingine. Hivi binti unajielewa?
Hivi wewe unajua tu anavyonipa kakako. Ninavyompa mimi unavijua? Ama unajua anahangaika kwa ajili yangu kwa sababu gani? Usipende kuingilia visivyokuhusu. Unaona mtaka kakako na usemi. Unanionea wivu shoga yangu ninavyopewa hivyo vichips sijui viela. Unateseka.
Haijalishi unampa kitu gani, lakini ndo acha umalaya. Usije ukampa magonjwa bure mdogo wangu. Maisha yenyewe yako wapi? Yote 9 10. Ndio nini kwenda kumfuata shoga yangu kule kumpiga? Kisa tunagombania bwana. Hivi wewe binti una akili wewe?
Bibi we, karne hii mwanamke usipokuwa mbea, usipokuwa malaya, basi wewe sio mwanamke. Upo? Kwa hiyo niache niishi vile nataka. Kwa kumkanya alikuwa mdogo wako na sio mimi ukaniletea hizo ngonjera zako.
Aya, unagombana kwa sababu mwanaume. Yule mwanaume ni ndugu yako? Umezaa naye tumbo moja? Mmeshia mama, mmeshia baba? Mwanaume humjui katokea wapi, humjui labda wazazi wake, chimbuko lake sio na magonjwa gani. Unaenda tu na sio hivi na hivi, una akili binti? Sasa kuanzia leo nakwambia kabisa, kuanzia leo sitaki nikuone huko na mdogo wangu. Kuanzia leo, nani, kuanzia muda huu nikikuona huko na mdogo wangu, ama zako ama zangu. Ngoja, ndio kwanza picha limeanza.
kama huyu muna ndo kabisa elewi, mara fujo mara kudanga bara, mjomba ndo kabisa elewi, anawaza mpaka nakosa raha.
Halo? Natumaini naongea na Pasali.